Ndivyo ilivyokuwa.
Da. Pole sana.
Lakini Jiwe, mimi naahidi sitokufanyia wala kufanyia wengine. Mimi nakupenda sana unajua.
Nashukuru kusikia hivyo Loveness. Hata mimi mwenyewe pia kuchukua maamuzi ya kukubalia nimefikiria kwa umakini. Loveness, nakupenda sana.
Usijali Jiwe, yote hayo utayapata kwangu.
Hayo ndo mambo. Loveness. Nimefurahiaje? Shemeji, shem darling. Sasa madafu yasikauke. Nimepambania penzi lako. Hey. Ah. Siamini mimi. Jamani ndete, jamani ndete. Shemeji yangu Jiwe. Ah, shemeji.
Ndete,
Yuda, sasa tumekuwa wazembe sana kwenye kuvua samaki. Yaani haiwezekani tunatoka hapa asubuhi mpaka saa 5. Wewe si wa kurudi na ndoo, nusu ndoo samaki kweli?
Huwa tunategezeana tu pale kwenye kazi. Ila kuna kitu mimi nimekiona rafiki yangu kuhusu yule Jaliva. Unajua Jaliva anakupenda sana. Yaani mimi naona Jaliva anajitoa sana kuhusu wewe. Ila wewe ndio huwa unamzingua. Hebu kaa chini fikiria Jaliva kiasi gani anavyokupenda. Alafu wanasemaga kwamba usiache kazi kabla hujapata kazi.
Wewe sikia. Hizo mada unaanza kuniletea hizo. Sasa hivi tutazinguana. Kama umekosa pointi za kuongea, ondoka. Tuzungumzie kuhusu samaki. Tunafanyaje?
rafiki yako ni mzuri sana. Nimezima taa. Lakini bado nauona mwanga wake. Si niseme nini? Nakupenda sana Loveness.
Nakupenda pia. Naahidi nitakuheshimu, kukutunza na kukupa thamani. Nahakikisha nitakufuta machozi ya wapuuzi waliokuumiza. Wewe ni mtu ambaye hupaswi kuumizwa.
Asante. Lakini nawe karibu kwenye himaya ya Jiwe.
Bwana Sanza, una habari yote hapa kijijini?
Hapana, sijasikia yoyote ile.
Ndugu yangu, pita pita yangu inasemekana bwana Loveness anaumwa. Loveness huyu piskali hapa kijijini anaumwa. Ila sina uhakika ni kweli ama si kweli, kwa sababu na mimi mwenyewe nimesikia kwa watu tu.
Kweli vizuri havikosi kasoro.
Ni kweli, kwa sababu Loveness alikuwa na mkaseti wa kuzidi. Wewe unafikiri kweli yule anaweza akawa anaumwa kweli kwa akili zako?
Umenasa kidogo. Mkaseti ndo nini?
Mkaseti mambo yetu yale.
Ah, yani kuja nyuma. Ah, kwa labda anapenda sana kumaanisha sana bwana. Sema unajua mimi cha kumshukuru sana Mungu unajua nini? Sababu ndugu yangu Kamevunda alikuwa anamkimbizia sana yule. Sasa naona kabisa nikimpa hizi taarifa hizi, naona kabisa atasitisha mambo yake tena kumkimbizia.
Sawa mwanangu, hili imeisha. Sasa pale hatuwezi tukaingia bila kupata neti. Mimi ngoja kwanza nikaforce kwa bi mkubwa kule Lianjala. Nikipata neti kesho au kesho kutwa tuingie pale.
Sawa. Mfuate na nani ya hivi ligi. Na yeye pale mwambie aangalie chandarua kule.
Poa ndugu yangu, limeisha.
Kesho tuwai basi.
Poa.
Sasa hamna shida. Wewe naye dogo sio vipi? Tunaongezea mada za samaki, anaanza kuja kuongea mada kuhusu Jaliva. Jaliva nishamwambia simtaki. Yeye kwa nini anawaambia rafiki zangu mimi? Ndakuja kumzingua, ndakuja mtia mabao Jaliva huyo. Ili akili mkae sawa.
Jiwe ni mtu fulani hivi anayejali, anayethamini. Naamini hautolia tena. Nami pia naamini sitoumia tena.
Tulieni kwanza. Yaani hapa hamtomaliza. Kupendana ila shemeji unisifiage na mimi siku moja moja. Kwa mimi kuzima taa unioni.
We, babe, sitaki hizo habari. Tutagombana hata kama ni rafiki yangu. Hapana.
Macho yangu yamemchagua Loveness peke yake. Mdomo wangu umekubali ndio, Na moyo wangu umelizia sasa kuwa na yeye.
Shida unapendwa na wengi. Loveness.
Sasa utampataje na kama kwa hali yake ile na wewe piskali unaona wewe inaendana kweli hata wewe?
Bwana. Unajua bwana kipenda choloa ula nyama mbichi. Ndugu yangu alipenda pale. Na sijui ndo alipenda umkaseti kama unavyosema umkaseti, wewe umkute demu mbaya mbaya. Unaona kwa hapo bomba wale. Lakini hawa wazuri wazuri hawa ogopa sana.
Anaumwa tena, nimesikia anaumwa sasa. Sasa mimi hapa ngoja nielekee nikachunge zangu mbuzi kama kawaida, si unajua? Bondeni kule usipofunga funga wala nenda kula mahindi ya watu baadaye na kwa shida. Na nakwambia tena sisi tutawala laki 4 laki 5 mimi naipata kijijini hapa. Hela zetu ndio tunapata kwenye mboga, nini nini ndio hivyo.
Lakini pia nataka nikafungulie mbuzi wangu. Si unajua sijafungulia asubuhi.
Ah, naona shamba malishoni. Tuweze tu basi.
Ana no mtongozani.
Shoga yangu. Mwenzo kuna kitu kinanichanganya kuhusu Loveness. Yaani hata simuelewi kabisa kabisa. Yule nahisi anaumwa, ila sijajua anaumwa nini. Kwa sababu kuna siku tupo pale kwao tunachambua mboga hizi. Mama kidogo akaamita na mama yake. Kuita mama yake kunyanyuka. Siku na kikopo kimedondoka. Subiri. Nikastuka. Kukiangalia kile kikopo sikielewi na sikijui na sija kukiona. Nikamuuliza, ndugu yangu, hii nini? Anajikanyaga kanyaga tu. Oh, maana hiki unajiweka su soft usoni, su nini, hata simuelewi. Nikashindwa hata cha kusema.
Wanasemaga kwamba bora ugali dagaa wenye amani kuliko wali nyama wenye hatari. Kamevunda. Leo na taarifa kwa upande wangu nzuri, ila kwa upande wako haitakuwa nzuri. Inabidi ujikaze we mwanaume, sio? Umeelewa?
Sasa ninakuelewa vipi wakati mtu hujazungumza unachotaka kuzungumza?
Wewe tulia. Tulia dozi kuingia. Ushanielewa? Yaani baada ya kilio changu muda mrefu, Mwenyezi Mungu sasa hivi ameitikia dua yangu. Taarifa zimeenea kijiji kizima kwamba Loveness anaumwa. Si umeelewa? Anaumwa. Sasa sijajua ugonjwa gani ambao unamsumbua, lakini nimepewa taarifa kwamba anaumwa. Na ugonjwa haujulikani. Si umeelewa? Ugonjwa haujulikani. Kwa sasa na imani hizi taarifa hizi zitakufanya hata upunguze ile kasi yako kumkimbizia ile. Achana naye utakufa. Mimi nakupenda sana kakaangu. Ndio maana nimeamua kukwambia ukweli. Ningeamua kukaa kimya lakini nakupenda.
Hapo utakuwa kuna kitu hapo, sio bure. Maana lakini yule si rafiki yako. Labda ungejaribu kuongea naye angekuelekeza. Alafu kuna siku nilikutana naye njiani. Baada ya kukutana naye, tukawa tumepishana. Baada ya kupishana, yani unajua mtu kimwangalia, yani kama mtu, yani kama mdhaifu fulani hivi. Lakini nikasema labda si unajua wenzetu tuta mjini maisha laini. Kasema labda ndo mapozi yao.
Sasa hiyo kazi niachie mimi. Mimi shoga yangu, kila sehemu tupo wote. Nitampeleleza nikijua tu. Mapema nimekuja kufikishia shoga yangu.
Wewe tena una shombo.
Haya, poa, wahi kisimani. Udugu wangu naye anapopenda umbea.
Alhamdulillah.
Yaani tunaweza ukasema unacheka kama mazuri, kumbe sio mazuri. Sasa wewe taarifa za kusema Loveness anaumwa, wewe umezitoa wapi? Alafu licha kuzungumuza kwamba Loveness anaumwa, sasa hizi sheria ya Tanzania iliyo kawepo kifungu cha 6, sijui umenielewa, kwa hakimu wa kazi kazi, ukishasingizia mtu ugonjwa bila kuwa na uhakika au mwenyewe bila kuthibitisha, miaka 30 jela, kama ilivyokawa mwanafunzi. Yaani mpaka labda FBI waangalie, wachungulie kwamba huyo mtu kweli amehusika na huo ugonjwa au anaumwa. Huwezi kusingizia mtu. Haya, mfano sasa wewe unakuja sasa hivi unasema eti Loveness anaumwa na ugonjwa. Mazanza mtu wenyewe matunda ndio unakapigwa mawe. Mimi ninakueleza. Kwa sababu hata kama mtu anakuja sasa hivi mwandishi wa habari anachukua mic anakuuliza, haya Loveness anaumwa, anaumwa ugonjwa gani? Wewe utasema nini?
Hey, wewe mbishi sana. Unajua Kamevunda, ndio mimi sina kipimo, lakini lisemalo lipo. Hivi kuna wanawake wangapi hapa kijijini? Hajaona wote hao mpaka msigize Loveness.
Unatuumiza wengi. Loveness.
Shogangu, Kwenye pita pita zangu leo nimekutana na Ndete.
Ehe, akakwambiaje?
Akaanza kunipa ubuyu kuhusu yule shoga yake Loveness.
Loveness
Nasikia yule dada ni mgonjwa.
anaumwa.
Maana anasema sio alienda kwao, baada ya kufika pale kwao kakaa chini, kunyanyuka hivi kadondosha dawa. Ila haijulikani ile dawa ni dawa ya nini. Sio ana ukimwi, sio ni gono, sio ni haijulikani. Na uzuri wote ule nakwambia, lakini kweli nimeamini kizuri hakikosi kasoro.
Ujue kweli. Sasa wewe endelea na ubishibishi wako. Mimi ndio kukuzika wewe. Wewe shauri lako.
Yaani kuna vitu vingine simple tu. Simple continuous tense. Yaani wakati uliwepo, wakati uliokapita. Kama umewahi kusoma ile mambo ya tense tense yani ndio kilichopo hapa. Kwa sababu Loveness lazima wasingizie, kwa sababu Loveness anajulikana muonekano wake ni nzuri. Hamna binti anayekafanana na Loveness hapa. Kwa nini wasisingizie hao wengine? Kwa sababu hawafanani naye. Kwa sababu Loveness anaoga, Loveness nzuri. Ana kila sifa na amekuja kijijini hapa anapaka paka poda. Ndio maana shutuma zote zinamkuta yeye. Sababu wenyekiti hao sijui walimu sijui nani, watu wote wanatongoza tongoza. Kwa hiyo mtu anapokataliwa ndo kama zinatengenezwa sababu za kitelejensia kwamba oh, mtu fulani anaumwa. Sawa, ndo anaumwa nini?
Lakini shogangu, unajua mtu unaweza ukawa mzuri kwa muonekano, kumbe ndani una kasoro, unajua eh?
Maana mbwembwe zote zile kuja hapa kijijini watu walikuwa tupumui. Kila kipita ku Loveness, kipita huku Loveness, kipita huku Loveness. Yaani afadhali hata ilivyokuwa mgonjwa.
Tajua tu nini kinamsumbua.
Haya sawa.
Mimi nilikuwa napeleka zangu keni kwa baba kule.
Basi twende yote.
Haya, poa, twende.
Unatuumiza wengi. Loveness.
Nasema anaumwa ugonjwa ambao hujulikani.
Yaani vitu vingine simple tu mtu hata ukivitazama. Sijui umenielewa? Yaani kuna vitu vingine vinaonekana hata kwa uwazi. Ukichunguza unajua kabisa hapa tumepigwa. Huyu anazingiziwa. Eti Loveness anaumwa jamani. Ala haula.
Na anaumwa sasa. Maana siku zote vizuri havikosi kasoro. Mimi nakwambia kweli, hii nyumba mimi naachia hii. Maana mimi nakuona kabisa naenda kuzika, nabakia na nyumba ulisi. Nakaa na shemeji yako.
Chati, wabongo acheni uongo. Yaani kweli watu ndio maana wanafeli. Sababu mtu ukimtazama ana sifa zake. Loveness ukimwangalia ana afya, inaonekana mjini aliko mkatoka alikuwa anakunywa kunywa supu Mbagala pale, zile supu za magozi zile. Yuko situlongi kabisa. Sasa hizi kijijini wanakuja wanazusha eti Loveness anaumwa. Ni watu hawajielewi. Yaani hawachelewi kuwaua wenzao. Ndio hai. Lakini Zemponda kaponda tope. Pote tope sitapondwaje?
Moyo ushampenda yeye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, na mishampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, oh baby oh. Siku ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatuumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, matajiri masikini. Loveness, moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie,